Ndio wengi mnajisamehe wenyewe.
That's why many are forgiving themselves.
Shetani alikupeleka kwa machafu, tena wasema kwani kuna nini?
The devil took you to evil. Then you say, what's wrong here?
Si niliwacha zamani, hayo ni ya zamani.
I left it long time ago. That is in the past.
Kinasema chuo, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye alafu awache atapata rehema.
The Bible says, one covering his sins will never prosper. But he who confesseth and forsaketh will get the mercy.
Shahidi wako hapa chini ya jua ni nani?
Who is your witness under the sun here?
Na ni Mungu aliweka hilo neno.
And it's God who said that scripture.
Tusomee.
Read for us.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema, sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote.
I speak unto thee in thy prosperity, but thou sayest, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. The wind shall eat up all thy pastors, and thy lovers shall go into captivity. Surely then shalt thou be ashamed and confounded for all thy wickedness.
Upepo utawalisha wachungaji wako.
The wind will eat up all thy pastors.
Yaani hata pale waona pako salama kutakuja uharibifu,
You know where you see yourself, destruction will come.
kwa sababu umekataa onyo la Mungu.
Because you've rejected God's warning.
Lakini kabla hukumu haijaja, Mungu anasema mimi husema na mtu.
But before judgment comes, God says, normally I speak to someone.
Sema na mtu.
I normally speak to someone.
Sema na mtu.
I normally speak to someone.
Hata wala hukumu itakuja wewe.
You are eating, but now the
Hata unaoga kwa msalani, hukumu inakuja.
washing yourself, the judgment will come to you.
Na wewe msitu ule na nyumba ile ulijiingiza na yule alikuwa shemegi.
And you, that bush, and that house you got yourself into, and that was your in-law.
Sauti iko moyoni, akiona upokei ndio hutumia mhubiri sasa, shahidi wa mwisho sasa.
A voice is in your heart. To see you not receiving, now he'll use the preacher. That is the last witness
Usikie kwa masikio haya
that you hear with your own ears.
kabla hukumu haijaja.
Before judgment comes.
Kabla hukumu haijaja.
Before judgment comes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anasema hapendi kuhuzunisha mtu,
Because God says he doesn't love grieving someone.
wala hapendi mtu ateseke.
Neither does he love one being afflicted.
Ndio huzungumza na mtu siku za kufanikiwa kwako, biashara yaenda vizuri kabisa, hata haina vikwazo.
That's why he normally talks to someone during his prosperity times. Your business is moving very well. No obstacle in your way.
Huzungumza na mtu, mtolee zaka hivi, mtolee shukurani hivi, shiriki kazi ile inatangazwa kule.
He normally talks to someone. Give unto me tithe this way. Give thanks to me this way. Partake in the work announced.
Haleluya. Huwa ni roho huyo,
Hallelujah. Normally the Spirit.
na ni Mungu anazungumza, lakini ukaidi.
And it's God talking. But obstinacy, you know.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anasema upepo utakuja kwa wale wachungaji wako, wale
So, he says, the wind will come to your pastors and shepherds,
wachungaji wako na wapenzi wako wale watakwenda kufungwa.
your own pastors, and your lovers too, shall be taken to bound in captivity.
Maana yake ni dhiki itakuja sasa, uharibifu utakuja sasa katika njia zako sasa.
That means tribulation will come to you. Destruction will come to you in your ways.
Maana yule afanikishaye hukumsikia.
Because on prospering, you didn't listen unto him.
Lengo ya kukwambia nitolee pale yafanana unaharibu kazi zako, lakini lengo la Mungu si uharibikiwe.
Telling you give offerings to me, it sounded you're spoiling your works, but God's aim, not destruction to you, because he says,
Maana anasema mimi sina furaha ya mtu kuharibikiwa.
I'm not happy when one is distracted.
Ajapokuambia nitumikie vinafanana ni vya kuharibu,
When he tells you to serve, it sounds like you're spoiling,
ni kama biashara itasimama.
like your business will stop somewhere.
Lakini Mungu anasema mimi sina furaha ya mtu ateseke,
But God says, I'm not happy, want to be afflicted
ahuzunike, aharibikiwe.
and be grieved and be distracted.
Lengo anataka akuinue.
He wants to uplift you more. That is intention.
Lakini anasema nilisema na wewe hukusikia.
But he says, I spake unto you, never listened to me.
Hukusikia.
You didn't listen to me.
Na hii imekuwa desturi yako tangu ujana wako.
And this has been thy manner of life from your youthful time.
Kwa hivyo hii ni enzi ya watu kumrudia Mungu.
So, this is an era to return to God, everybody.
Kumrudia Mungu.
Returning to God.